Sisi wanadamu ni matawi yake. Maana yake ni hivi, kama ni mti, ukichukua mti, Yesu ni ile shina, Yesu ni ule mti wenyewe unaotoka chini kuelekea juu wenye matawi, yule ni Yesu. Lakini yale matawi kwenye mti ule ni sisi wanadamu. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, maanake tangu siku ambayo Yesu aliwekwa msalabani, maanake sisi wanadamu tulipachikwa kwenye mwili wake. Sisi wanadamu ni kama matawi kwenye mwili wa Yesu. Kwa Yesu ndiye shina letu, lakini sisi ni matawi. Lakini anasema hivi, yeye ni mzabibu wa kweli. Lakini anasema sisi wanadamu ni matawi ambayo yamejipachika pachika kwenye ule mti ambaye ni Yesu. Nisikilize, anasema hivi, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Yesu anasema hivi, lakini kwenye haya matawi mawili, matawi ambayo yamechomekwa kwake, ambao ni sisi wanadamu, Yesu anasema hivi, kwenye haya matawi kuna matawi ambayo yanazaa na matawi ambayo hayazai. Na anasema hivi, yale matawi ambayo yamechomekwa chomekwa kwa Yesu yasiyozaa, anasema atayaondoa, maanake atayakata. Maanake Yesu Kristo principle yake, kwa sababu yeye ndiye shina, akiona tawi lolote ambalo halizai kwake, yeye analikata, analiondoa, analivunja. Lakini anasema hivi, kwa lile tawi lizaalo, yeye atalipalilia ili lizidi kuzaa sana, atalipa mbolea, atalibariki, ataliinua. So swali langu, wewe ni tawi la aina gani, mtu wa Mungu? Kwenye haya matawi mawili kuna tawi lizaalo na tawi lisilozaa. Maanake ni hivi, Yesu Kristo alipowekwa msalabani, aliwekwa kwa ajili ya ulimwengu wote, alikufa kwa ajili ya dunia nzima, hakufa kwa ajili ya mtu mmoja, hakufa kwa ajili ya Israeli. Hawa wanaokudanganya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya watu wa Israeli, huyo ni mwongo. Yesu alikufa kwa ajili ya dunia. Na ndiyo maana kuna mahali Yesu asema hivi, nalikuja kwa hawa lakini hawa niliokuja kwao wamenikataa. So kwa kuwa wamenikataa, basi acha nikusanye wote, nichukue wote, hata wale ambao sikuja kwa niaba yao. Lakini Yesu akaamua kuwachukua wote, ambao hata sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika tumo. So Yesu alipowekwa msalabani, aliwekwa kwa ajili ya dunia nzima, na yeyote atakayemkiri yeye, maanake anao uzima wa milele, anao ukombozi wa milele. Yeyote atakayemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wake atakuwa salama. So anasema hivi, katika yale matawi ambayo yamewekwa kwa Yesu, maanake Yesu alipowekwa msalabani, maanake alifanyika, sisi wanadamu wote tulipachikwa kwenye mwili wake. So anasema hivi, tawi lisilozaa, maanake tawi lizaalo ni wale ambao wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Makatuma handes kapalia areka tupelete kala, asema tawi lizaalo ambao ndio wale ambao wamekubali kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anasema hivi Yesu ya kwamba yeye atakachokifanya kwao atawapalilia makapele bahanda katas. Atawapalilia, atawabariki, atawainua. Lakini wale waliopachikwa kwake ambao wamemkataa Yesu, manake yeyote ambaye ni tawi lisilozaa, manake huyo bado amekataa wokovu, amekataa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na hata kama amemkiri bado anaishi maisha ya dhambi. Na nitakuonyesha ni matunda gani ambayo Yesu anayasema ambayo tunapaswa kuyazaa.
Baada ya kupachikwa kwake, baada ya kuwekwa kwa Yesu, ni matunda gani ambayo Yesu anatarajia tuyazae sisi wanadamu? Maana usipozaa, maana moja ya kitu ambacho Yesu amekiweka kwenye maisha ya mtu, mtu amemwekea mamlaka au uwezo wa kuzaa. Na ndio maana alipomuumba mwanadamu wa kwanza kwenye Mwanzo akamwambia, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akatawale. Lakini baada ya kuwa ameumbwa akaambiwa zaa na uongezeke. Maana mamlaka ambayo Yesu au Mungu ameyaweka ndani ya mwanadamu ni uwezo wa kuzaa. So hapa Yesu anasemaje? Anasema tawi lolote lisilozaa yeye ataliondoa, yeye atalifutilia mbali. Lakini tawi zaro makapoparadagazas, tawi zaro manake ni wale ambao wamekubali kujikana kwa ajili ya Kristo, ni wale ambao wamekubali kujikana kwa ajili ya msalaba, wamekubali kuchukua msalaba wao na kujibeba na kumfuata Yesu, wamekubali kuacha dhambi, wamekubali kuacha anasa, wamekubali kuacha takataka zote. Yesu anasema hao kwangu watakapokuja kwangu watazaa sana, nitawatunza, watazaa sana, watastawi ndani ya Kristo. Lakini wale